Inayo TV na millardayo.com na ripoti kutoka mtaa wa Blue Sky uliopo Tabata jijini Dar es Salaam. Kinachojiri hapa ni kwamba jana gari la kunyonya maji taka lilikuwa limefika hapa kwa ajili ya kunyonya maji taka, lakini wakati wanaendelea kuvuta maji wakabaini harufu ambayo sio ya kawaida, na pia wakawa wanatoa baadhi ya vitu ambavyo ni viungo vya binadamu ikiwemo mifupa, na ikawashtua, wakaamua kutoa taarifa kwa jeshi la polisi pamoja na jeshi la zimamoto na uokoaji. Na leo shughuli inaendelea hapa na imebainika kwamba kuna mwili ambao umekutwa kwenye chemba, kwa maana mtu amefariki, huenda aliuawa na kuingizwa ndani ya chemba au pengine aliingizwa ndani ya chemba akiwa mzima, lakini kwa sasa amefariki na mwili wake umeharibika, viungo vinaendelea kutolewa hapa. Kwa hiyo jeshi la zimamoto na uokoaji limefika hapa pamoja na jeshi la polisi, wanaendelea na shughuli ya kutoa mwili ili pia baadaye tuweze kupata taarifa zaidi ya nini ambacho wamekibaini. Bado haijajulikana kama huyo ambaye amekutwa humu ndani kwenye chemba amefariki ni mwanamke ama mwanaume wa umri gani. Tutapata taarifa zaidi ambavyo tutapata kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa hapa. Lakini kwa sasa wataendelea ni kuhakikisha kwamba wanautoa ama wanavitoa vile viungo vyote kwenye chemba ili waweze kutupatia taarifa zaidi.
Kwa majina naitwa Peter Joachim, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Tabata. Juzi au tuseme jana, mnamo kama saa 5 hivi nilipigiwa simu na mjumbe baada ya watu wa taka, magari ya taka yale kuja kunyonya chemba ya kwanza wakamaliza. Katika kunyonya chemba ya pili ndio wakakuta nguo, yani kama nguo, yani nguo zinaelea, lakini na wao katika hali ya mshangao wakasema mbona manguo yamekuwa makubwa? Wakachukua mjiti wakiki ni nguo au ni nini, kutoa kama labda chemba zimeziba au la. Wakachukua mjiti wakitoa ile matambaa. Kwa hiyo katika kutoa akakuta ni mfupa. Kwa hiyo wakampigia mwenye nyumba, lakini ilikuwa majuzi, sio jana. Kwa hiyo akampigia mwenye nyumba, mwenye nyumba akamwambia acheni, yani wasiendelee kunyonya, wasubirie aje. Akaja jana. Alipokuja jana, lakini yeye akafika kwenye shimo, alipochungulia akabidi amfuate mjumbe wa shina. Alipomfuata mjumbe, mjumbe naye alipokuja wakaangalia, akasema mwenyekiti, tunahisi kwenye shimo kuna mtu, kwa sababu tumeona nguo na kama mfupa. Akamwambia basi sawa, toeni taarifa kwa nani? Kwa mkuu wa kituo. Kweli akatoa taarifa kwa mkuu wa kituo cha polisi Tabata. Mkuu wa kituo naye akatoa ushirikiano, akawatuma maaskari wake, tukawepo nao hapa. Wakanipigia na mimi simu wakati wamefika, tukakutana hapa, tukawapigia watu wa fire, tukakutana hapa. Sasa watu wa fire wakawa wanafanya utaratibu wa uokoaji kwa siku ya jana, lakini ilionekana kwenye shimo kuna kemiko nyingi sana, kila anaoingia akitoka anakuwa anakufa, yani nguvu inakata na gesi inakuwa inakwisha kwa haraka.
Wakati hao waokoaji wakiingia wakitoka wanakuwa wameisha nguvu.
Yameishiwa nguvu na gesi inakwisha kwa haraka.
Zoezi linaendeleaje?
Naona zoezi wamefanikisha kwa asilimia, lakini kupatikana mwili, yani ni mifupa tu, ni mifupa iliyotoka.
Wameweza kubaini kama ni wa kike au wa kiume huyo mtu aliyefariki?
Mifupa huwezi kubaini.
Kama kuna viashiria vingine vyote, labda kama kuna viashiria vinavyoashiria labda kuna mazingira, labda nguo za ukutwa hapo, wigi au whatever chochote kile.
Hapana. Na mimi kwa sababu nimetoka kwenye kikao muda sio mrefu, huwezi kwanza, si ukweli huwezi kujua. Huwezi kujua. Yaani huwezi kujua hata kidogo.
Nani alikuwa anaishi kwenye nyumba?
Nyumba alikuwa anaishi watu, alikuwa anaishi wapangaji. Lakini usifahamu nyumba ya kupanga, huyu anaingia, huyu anatoka.
Lakini unasema mpaka sasa anashikiliwa ni mpangaji mmoja ambaye polisi wamemchukua.
Kwa ajili ya usalama sasa.
Bwana, kwa majina naitwa Omari Ali Ngozoma, ni mkazi wa Chanika na ni mfanyakazi wa Tabata Dampo. Tumepotelewa na ndugu yetu anaitwa Boaz Nyimbo tangia tarehe 4 mwezi wa kwanza. Hivyo tumemtafuta kila hospitali hatujampata wala taarifa zozote hatujazipata, na vituo vya polisi tumemtafuta hatujapata taarifa yoyote. Ila tukisikia tukio kama hili ambalo lilotokea leo hapa, tumesikia kuna mtu ambaye ameokotwa kwenye chemba ya maji machafu. Kwa hiyo tumekuja hapa ili yaani tumuangalie ndugu yetu kama labda ni yeye pengine ametumbukia humo au vipi. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuthibitisha kwamba kama ni ndugu yetu au sio ndugu yetu.
Na jitihada za Boaz tunakumbuka sisi tuliposti pia, na mpaka leo bado hamjapata taarifa yote kwamba amepatikana muonekana sehemu.
Ni kweli mpaka leo hatujapata jibu lolote, na ndio maana kila tukisikia tukio kama hili tunajaribu kusogea tupate angalau hata neno lolote au kitu chochote ambacho cha kutufanya moyo wetu utulie.
Wewe Boaz ni rafiki yako au ni ndugu yako kabisa?
Ni ndugu yangu, ni mdogo wangu.
Na hapa tukio hili mlisikia saa ngapi kwamba kuna mwili umekutwa hapa, na imechukua muda gani nyinyi kufika hapa, na mpaka sasa mlipofika hapa mnavyoulizia nini kinaendelea?
Hii taarifa tumepata tangia asubuhi. Tulikuja hapa ila vyombo vya habari havikufika wala polisi hawajafika, ila tuliamua tuondoke kwanza. Baada tuliposikia kwamba wameshafika vyombo vya usalama, ndo na sisi tukasogea eneo hili.
Na nani alibaini kwamba kuna mwili huko kwenye chemba? Kwa jinsi ulivyododosa hapo.
Ni wapita njia, kwa sababu walipopita asubuhi hapa wakaona zimamoto lilikuwepo hapa pamoja na gari la polisi.
Boaz ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu sana. Ni tunafanya kazi sehemu moja, tunafanya biashara sehemu moja.
Mlikuwa mnafanya biashara pamoja?
Yeye ana ofisi yake na sisi tuna ofisi yake, lakini tuko ni majirani kabisa.
Na kwa taarifa za Boaz ulizipata lini kwa mara ya kwanza, na mpaka sasa jitihada za utafutaji zikoje?
Taarifa za Boaz kwa mara ya kwanza mimi nilizipata Jumatatu ambayo ilikuwa ni tarehe 6.
Ndio.
Ndio anasema mbona mshikaji hapatikani? Mshikaji anapigiwa simu hapatikani. Tukaanza kupata jitihada za kumtafuta, kupiga simu yake haipatikani. Tukaanza kuulizia kwa familia ndo nao wakaanza kuhangaika kumtafuta. Mpaka leo hatujafanikiwa kumpata.
Na wanasema alipotea katika mazingira gani mara ya mwisho alipotoweka?
Mara ya mwisho tuliangalia naye mechi ya Yanga na TP Mazembe. Baada ya ile mechi kuisha, sisi tukaondoka nyumbani. Sasa kwa taarifa nilivyosikia alienda nyumbani, sio akabadilisha nguo akatoka tena. Sasa toka kipindi hicho alivyotoka mpaka leo hatujapata tena jibu.
Sawa, nashukuru sana. Basi tuendelee kuwa na subira tuone kama huu mwili uliokuwa huko ndani ni wa Boaz au vipi.
Sasa tunaendelea kusubiria.
Mi naitwa Ali Pakamtumbwi. Mi nanuma sana ni Boaz kupotea sana.
Ndio.
Yaani Boaz, yani kiufupi bado mdogo na familia inamtegemea kila kitu.
Watoto ngapi ana wanawake, ana mke, kama ni mke anaye ameoa?
Ameoa na watoto kama wanne hivi. Na watoto wake wanasoma shule hizi za vipaji. Sasa ile Januari ndo nataka wapeleke wanaye shule, ndo tukio kama hilo limepotea. Yani changamoto sana katika mzazi ambaye alomwacha. Mpaka sasa hivi anaumia sana.
Na mpaka sasa hivi hamjapata taarifa yote kumuhusu yeye.
Yaani mpaka sasa hivi hatujapata taarifa yoyote, yani inatuma sana. Yaani tukio kama hili linavyotokea, sisi tunajitahidi yani kufika hapo tuone kwamba ni yeye au vipi.
Ni yeye au vipi? Na hapa kwenye chemba naambiwa ni tayari mwili umeharibika, wanatoa mifupa.
Kwenye chemba ni ambayo ni gari ya maji taka ilikuja kunyonya.
Chanzo ilikuwa
Chanzo ilikuwa gari ya maji taka kuja kunyonya. Kuja kunyonya ndo wakaona harufu ambayo tofauti na maji taka. Ndio sasa ndo hivyo wakasema jamani, hii harufu so maji taka hii. Hii harufu ya binadamu. Ndio kuacha pale na kutoa taarifa, ndo kama hivi jana taarifa ikatokea, ndo wakaja fire kama hapo.
Hapo jana ndo alikuja maji taka ilibaini jana ilikuwa inanyonya mchana.
Jana saa 8 mchana.
Wakaona washtue polisi na watu wa jeshi la zimamoto na uokoaji.
Na moto wa nani fire.
Inayo TV na millardayo.com kutoka hapa Tabata, mtaa wa Blue Sky, ambapo kuna mwili umekutwa kwenye chemba na jeshi la polisi pamoja na jeshi la zimamoto na uokoaji wanaendelea kutoa viungo katika mwili huo, na tupo hapa tukiendelea kusubiri tupate taarifa zaidi kuhusiana na huo mwili uliokutwa hapo ni wa nani, kama tutapata taarifa yote. Mimi ni Bakari Chijumba.